Kamati ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii imeahidi kushirikiana na serikali kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, kuhakikisha inaimarisha bajeti ya Wizara ya Afya kwa kuwa sekta ya afya inamgusa kila Mtanzania. Tupate taarifa zaidi.
Makamu mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Busega Dr. Raphael Chegeni akizungumza katika mkutano baina ya kamati ya bunge huduma na maendeleo ya jamii na Sikika iliyowashirikisha kwa ajili ya kutoa tathmini na utafiti wao kuhusiana na sekta ya afya na kuona ni namna gani wataweza kushirikiana katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Amesema kamati imeridhishwa na tathmini na utafiti uliofanywa na Sikika na imebaini changamoto mbalimbali za upatikanaji wa huduma za afya ambazo kamati ya bunge imesema itahakikisha Wizara ya Afya inakuwa na bajeti kubwa itakayokidhi utoaji wa huduma za afya.
Sikika ameonyesha ana uelewa mpana sana juu ya sekta ya afya, na hii ni jambo ambalo ni la msingi kwa sababu tumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana katika sekta ya afya, na hasa ni nani ambaye anapaswa kuwajibika moja kwa moja kwenye sekta ya afya.
Nini mtazamo wa kamati hiyo juu ya uratibu kati ya MSD na wizara husika kuhusiana na dawa zilizokwisha muda wake na ambazo zimehifadhiwa kwenye maghala?
Tumeona kuna madawa zaidi ya bilioni 11.7 naona mwaka huu uliopita wa fedha yalikuwa ni yame expire, yamekwisha muda wake. Kwa maana gani? Ni fedha iliyotumika lakini imepotea bila kuwa na tija kwa Mtanzania.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Sikika Irenei Kiria amebainisha kuwa matarajio yao ni kuhakikisha kuwa katika bajeti ya fedha ya mwaka 2016-2017 kiwango kikubwa kitaelekezwa katika kutatua matatizo ya wananchi kwenye upatikanaji wa huduma za afya, na kwamba katika tathmini yao kuanzia mwaka 2011 hadi 2015 wamejikita katika masuala ya utawala na usimamizi wa fedha, rasilimali watu, dawa muhimu na vifaa tiba, pamoja na virusi vya ukimwi na ukimwi.
Kuna ripoti ya ukaguzi ambayo imefanyika mwaka jana na imeonyesha kwamba MSD kulikuwa na dawa za takriban thamani ya shilingi bilioni 11 ambazo zimeharibika. Nadhani hilo ndilo tumeomba waheshimiwa wabunge wanataka kukutana na wizara waweze kuhoji hilo.
Viko vituo vya afya vingi ambavyo vinahudumia watu zaidi ya uwezo wake, na vile vituo vya afya vinapata mgao mdogo sana wa dawa.
Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amandus Zelamula wa Channel 10.